Leo tuko katika barabara hii ya Kona Bwiru kwenda mpaka Big Bite, lakini kuna barabara ya Mnyampala ambayo tayari tumeanza utekelezaji wake kwa angalau kwa kuangulia ili wakazi wetu waweze kupita katika vyombo vya moto ambavyo ni bodaboda, baskeli, lakini na magari pia. Kwa sababu nimeanza na barabara hii kwa sababu kimsingi barabara hii ndio ina watu wengi, lakini kimsingi barabara hii ni wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo wafanyabiashara maeneo haya walikuwa na changamoto sana ya kupita katika barabara hii. Kwa maana tumeanza na barabara hii angalau tuwasaidie wananchi wetu angalau kufika katika kile ambacho wanakihitaji katika matumizi yao ya kila siku.
Okay, tumeona sasa umeanza na kituo cha afya kule juu, lakini sasa tumeona umehamia kwenye barabara, lakini tuliona umehamia pia kwenye ofisi za serikali ya mtaa. Kumradhi. Tukitizama sasa mwaka wa fedha ni tarehe 1 mwezi wa 7 2026. Wewe kama mheshimiwa diwani unaweza wezaje sasa kufanya vitu kama hivi na wakati tukitizama huu sio mwaka wa fedha?
Unajua uongozi ni ushirikiano na uongozi ni mahusiano. Kwa hiyo kazi kubwa Mheshimiwa Rais ambayo sisi wasaidizi wake tuko huku chini tunahitaji kufanya mahusiano baina ya viongozi wa kiserikali na sisi ambao tunapata nafasi za kisiasa. Kwa hiyo kimsingi, ukiuhalisia, ukiangalia majukumu ambayo yalikuwepo au changamoto iliyokuwepo ndani ya kata yetu, mkurugenzi wetu wa wilaya Ilemela ameiona, lakini mheshimiwa mbunge ameiona, mstahiki meya ameiona. Kwa hiyo nilipopeleka hoja yangu ya msingi kwa ajili ya barabara hii ya Nyakona Bwiru, wakaona kweli ina tija kabisa kuwasaidia wananchi, japo mwaka wa fedha hujafika, lakini tuna jambo la kufanya kwa wakati ya barabara hiyo. Kwa maana hiyo namshukuru mstahiki meya, tulikubaliana mheshimiwa mbunge na mstahiki meya pia kwa pamoja tukakubaliana ile hoja yangu ambayo nimeipeleka kwenye kata yangu ya Nyamanoro, kwa maana tunataka kusaidia barabara hii.
Okay.
Lakini pia kuna fedha za mbunge zile za jimbo, kwa sababu katika mfuko wa jimbo ameweka fedha, ametusaidia sisi madiwani, tumeweza kuangalau kushikashika katika sehemu moja mbili tatu, ili angalau kusaidia wananchi wetu waweze kupita sawa sawa. Kwa hiyo namshukuru mheshimiwa mbunge, waendelee kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia zile chachu machangamoto ambazo tuko nazo katika maeneo yetu ya kata zetu. Zile hela japo ni ndogo, lakini zinasukuma kuleta maendeleo ndani ya maeneo yetu.
Okay, ulipokuwa kwenye kampeni zako ulizungumza kwamba natamani siku moja Nyamanoro iwe kama Ulaya. Labda maono yako yalitazama wapi haswa?
Kama mwandishi wa habari, barabara tumeisimama hapa, kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako alipokuja Mwanza 2024 aliahidi pale uwanja wa Nyamagana, akasema katika barabara ambazo nitakazotoa katika wilaya ya Ilemela ametoa kilomita 12, na katika zile kilomita 12 na hii mojawapo ikiwemo katika ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naamini na viongozi wangu wakuu kule wanaendelea kusikia na tumejaribu kukumbushia kwenye hili. Hii barabara sio ya kwenda kwenye kiwango cha vumbi. Hii barabara inahitaji katika kiwango cha lami, na tunaamini viongozi wetu wanasikia, na muda sio mrefu, kwa sababu tumeaminishwa bana barabara hii inakuja kuwekewa lami. Sasa naomba waingize katika mpango, na wakiweka lami barabara hii, nadhani mwenyewe mwandishi wa habari unaona kuna wafanya biashara wengi. Kwa hiyo value ya eneo hili, thamani ya eneo hili itapanda, na wananchi wa eneo hili wataenda kunufaika na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema sisi wasaidizi wake angalau turudishe tabasamu kwa wananchi, na wakileta lami kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Nyamanoro, kwa hiyo tabasamu kwa wananchi itazidi kuongezeka.
Okay, labda wananchi wa kata hii ya Nyamanoro, wewe kama diwani wa kata hii, watarajie makubwa yapi au watarajie kitu gani sasa ambacho hawakuwahi kukiona kwenye maisha yao? Kwa sababu tumezungumza na baadhi ya wananchi, wamezungumza toka kuzaliwa kwao na leo wanaelekea kuzeeka, hawajawahi kuona barabara inapitishwa au inapauliwa sehemu wanapoishi.
Unajua watu wengi wanashindwa kufanya uongozi ama kuleta maendeleo kwa uongozi. Anataka kufanya jambo liwe la kwake. Unapokuwa kiongozi, maana yake wewe ni mtumishi wa watu. Kwa hiyo unatakiwa ukae na watu, uchukue fikra za watu, uchukue maoni ya watu, alafu ukayasimamie. Na ndio maana mimi kazi naiona nyepesi sana. Na mimi niliwaahidi, kwa maana hiyo nawaambia Nyamanoro inayokuja yajayo yanafurahisha. Kwa sababu gani yajayo yanafurahisha? Wao wanapanga, wanachagua, alafu mimi nasimamia. Kwa hiyo kazi ya kusimamia ni ndogo sana. Ningekuwa kazi ngumu, ningekuwa napanga mwenyewe, nasimamia mwenyewe na ninachagua mwenyewe. Hii kazi ingekuwa ni ngumu sana. Ndio maana saizi grade naona inakuja, ofisi za serikali za mtaa zimekamilika, zahanati inakamilika, inaenda kukamilika muda sio mrefu. Maana yake ni nini? Uongozi wangu ni wa kushirikisha.
Kwa hiyo nawashirikisha wananchi wangu kwa kile ambacho wanachokitaka wao, mimi ndio naweza kukisimamia. Na ninaposema hivi, wananchi wa Nyamanoro, barabara hii ya Nyamanoro kona ya Bwiru Big Bite wanataka lami. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hajawahi kuwa muongo. Kwa hiyo katika ahadi hiyo, mimi naamini ahadi hiyo itakuja lami. Maana yake ni kuwapelekea lami hapa, watampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watampenda mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watampenda diwani wao, watapenda wenye viti wa serikali ya mtaa. Wananchi wanahitaji maendeleo, si maneno. Na mimi diwani wao nakuja kuwaletea maendeleo. Sasa ndio maana najichanganya nao, na ndio maana wamenipa hilo jina ambalo umelisema wewe, Rais wa Gen Z. Hata kinapokuwa kiongozi, hawa viongozi na vijana wadogo wadogo na lazima ukae nao wasikilize wanachokitaka. Kwa maana mimi wanachokitaka vijana ndicho ninachowapatia.
Ha, mume wangu, gesi imeisha.
Tumia nishati safi ya kupikia kutoka Oryx Gesi. Tunapatikana kituo cha mafuta cha Oryx mkabara na kanisa Katoliki la Nyakahoja Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759171702. Tunauza jumla na rejareja. Usafiri ni bure.